Mashinani inayofuata, mtazamaji wangu, ni ya kule kati, ambapo huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu, wazazi na walimu katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kiambu wameomba serikali kuachilia ufadhili mapema kama ilivyoahidi. Wazazi pia wamewasihi walimu kutoa nafasi kwa wanafunzi kuendelea na masomo yao bila kuwafukuza kwa sababu ya ada ya shule. Hii hapa taarifa yake Abraham Gadesha.
Shule zikirejewa kwa muhula wa tatu, walimu na wazazi wametoa mapendekezo tofauti kuhusu ufadhili wa elimu.
Tumeingia kweli muhula wa tatu, tunatarajia matayarisho mazuri sana, kwa sababu hasa madarasa mawili, darasa la 9 ambalo linaenda kufanya mtihani wa KJSEA na wa 6 ni mtihani ama evaluation ile tunaita KPSEA. Na ni kweli ni muhula ambao ni mfupi sana, na tunaomba wote washikadau tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba wametayarishwa vizuri. Na pia maana serikali, nimesikia hata CS ametaja wanatoa pesa wiki hii, tunaomba jambo hilo lizingatiwe na lifanyike kwa haraka.
Wanajua shule zinafunguliwa, na kama mzazi amejipanga na uniform na vitabu na zile vitu zingine, hata serikali ikiwa ikijipanga mapema na ndio iweze kurelease capitation mapema, ndio watoto waweze kuenda kusoma bila kufukuzwa.
Kitu cha kwanza ni shule, tuangalie masilahi ya shule, sababu shule ndicho baseline ya watoto ili maisha yao yawe ni maisha mazuri.
Ombi langu ningeomba sasa wakienda kule, hata kama wazazi wako na madeni, tuko na deni kwa mashule, tuhurumiwe, wakae tu, wasifike alafu wafukuzwe warudi nyumbani.
Maisha yamekuwa magumu kwa kila mtu, na tunaomba watoto wanaporudi shule, serikali na walimu watusaidie, na hasa wao wanafanya mtihani wao wa form 4 na ndio wa mwisho.
Ombi sasa ni kwa serikali kuachilia ufadhili wa elimu kwa wakati ufao ili kulainisha sekta ya elimu. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.